Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Na miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia mkoani Mwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekagua ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi maarufu kama daraja la JPM lililopo mkoani humo na kuwataka Watanzania kuwa watulivu kwa kuwa serikali inahakikisha kila sekta nchini inaboreshwa ili kutoa huduma bora kwa kila Mtanzania. Aidha, Rais Samia amekagua meli mpya ya Hapa Kazi Tu katika bandari iliyopo mkoani humo.
Lakini namshukuru mbunge amesema yale yote ambayo tuliahidi wakati wa kampeni na kelele wanazopiga bungeni tumeanza kuchukua hatua. Sasa maendeleo ni hatua. Inawezekana kabisa unayasikia kijiji kingine kwako hayajafika, lakini nataka niwahakikishie kote tutafika. Tuliapa kutumikia wananchi, tunawatumikia wananchi. Kwa hiyo kwenye upande wa maendeleo ya elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo, tunakwenda kufanya kazi kumhudumia kila mwananchi.
Hatimaye Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetangaza rasmi kusitisha kupokea wahitimu wa kidato cha sita kwa mwaka 2023 ambao walichaguliwa kujiunga na jeshi hilo. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imesema ipo katika hatua za mwisho kukamilisha sheria mpya ya kilimo itakayotambua maeneo yote ya kilimo nchini pamoja na kuyahifadhi ili kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji nchini. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde jijini Dodoma wakati akizindua mradi wa haki ya chakula na ubora wa maisha.
Tupo katika hatua za mwishoni kutunga sheria ya kilimo itakayotambua maeneo yote ya kilimo na kuyahifadhi ili tupunguze migogoro kati ya wakulima na wafugaji, lakini vile vile na shughuli ambazo hazihusiani na kilimo.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Uganda Yoweri Museveni anatarajiwa kufanya vipimo vya mwisho hapo kesho vya Uviko 19 ili kubaini kama amepona ugonjwa huo au la. Museveni ambaye amekuwa akijitenga tangu Juni 7 baada ya kuambukizwa Uviko 19 anatarajiwa kurejea kazini mara moja iwapo vipimo vitabaini kuwa hana maambukizi ya virusi hivyo.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper, Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Habari za michezo na burudani. Singida Big Stars yauzwa kwa mmiliki wa kituo cha kulelea na kukuza vipaji cha Fountain Bwana Jafet Makau, na sasa timu hiyo itafahamika kama Singida Fountain Gate. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital, lakini hili ni dawati la habari kuu. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.